Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kaka, habari za saizi?
Salama.
Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Vincent Oscar, ni shabiki wa Simba.
Wewe wana Lunyasi.
Klabu cha Simba ndo mimi ni mshabiki wao. Naweza nikasema Simba ninaiamini kwamba kikosi changu kipo vizuri sana. Ni ambacho kinatoa matokeo mazuri. Kwa hiyo naweza nikasema hakuna timu yoyote ambayo itaweza kumfikia Simba
Afrika hiyo.
Kiafrika mzima, kwa sababu najua kazi ambayo wanaifanya Simba yani hakuna Kitanzania na Kiafrika, kwa sababu nafasi waliosimama na nafasi kubwa sana, kwa sababu hakuna ambaye atakayeweza kumfikia. Ni timu bora na inatoa matokeo mazuri.
Tumeona katika mchezo wa robo fainali wa kwanza ameweza kumpiga bingwa mtetezi Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kesho mnakwenda kucheza mchezo mwingine mkiwa ugenini. Unaiona wapi nafasi ya Simba kutinga kwenye nusu fainali?
Naweza nikasema Casablanca tunajua mapungufu yake walipokuja Dar es Salaam. Naweza nikasema mpira ambao wanacheza sio mpira ambao mzuri, kwa sababu najua Simba wamejipanga, walijua matokeo yao kwamba ni madhaifu yao ni madogo, kwa sababu walikuwa kwanza walizidiwa katika ile mechi, na tukaangalia tukafensi tukapata goli ambalo lenye ushindi mzuri wa kujua kwamba hata tukienda kwao tunatoa matokeo mazuri, na kule tunaweza tukawafunga zaidi ya moja, yani tukawafunga matatu. Ila baadhi ya wapinzani wa Yanga hawezi kukubali, wanajua kwamba mwisho wao Simba, kwamba hata tukienda kule tunaweza kufungwa. Kwa sisi tunasema ni timu nzuri na wamejipanga Simba kwamba wataweza kurudi na ushindi na kutoa matokeo mazuri, kwa sababu Simba ninaiamini ni Simba ambayo ni bora, ambao kwa mataifa hii kwamba wanajua kwamba hao Yanga hiyo Simba itafika katika kilele kizuri.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri au kinakupa jeuri kusema kwamba Simba jinsi ambavyo naiona nusu fainali ni lazima?
Naweza nikasema kwamba nimeona kilele kwamba kipo juu, kwa sababu mwanzo walicheza hapa Casablanca wakaangalia matokeo kwamba walizidiwa mpira, kwa sababu fence timu nzuri ukiangalia unajua kwamba yale matokeo ya uchezaji mpira ukizidiwa, unajua matokeo ya magoli hata ikawa ukafunga moja kwamba umezidiwa kwa ule mpira, kwamba hata ukienda kwao kwamba si hatuwezi tukaenda kusema kwamba tutoe matokeo ya bila. Unaona, tukienda kule tunaenda kushinda zaidi ya tatu, kwa sababu tunajua matokeo ya huku na tumeangalia madhaifu yao kwamba mpira Simba hawawezi, yani Casablanca hawawezi Simba, kwa sababu uchezaji wao tumewamiliki, tunaelewa kwamba hawa Simba hawezi kuwafikia kwa kiwango chochote kile.
Wale ndo mabingwa watetezi, lakini pia licha ya kuwa mabingwa watetezi wako nyumbani wakiwa na mashabiki kama ambavyo unafahamu mashabiki wao Benjamin Mkapa tu hapa waliweza kuwasha mafataki mpaka mchezo ulisimama kwa dakika kadhaa. Unadhani wakiwa nyumbani, yani wako ugenini waliuwasha moto, wakiwa nyumbani mashabiki, unadhani watakuwa na pressure kiasi gani ambao wachezaji watakuwa nayo wa Simba?
Naweza nikasema kwamba Simba kwanza wote walio klabu la Simba kwamba wote tunajiamini. Inamaanisha kwamba unavyosikia lile katika vazi la jekundu la Simba, ukiona jezi ya Simba na hakika kwamba imeingia uwanjani, yani kuna matokeo mazuri, kwa sababu hawezi kuharibu, kwa sababu wanajua kwanza fence ambayo wanaenda kucheza kwamba hawezi kwenda kupoteza, kwa sababu mziki wa Simba hauwezi ukafananishwa na mziki wowote, kwa sababu hata hao kwao wamepoteza na wamewahi kufungwa, na sisi tukienda kule hatuwezi tukasema kwamba tushindwe kufunga, kwa sababu tunajua madhaifu yao, na kule hatuwezi tukaweza kuwajaribu kwamba washinde hata goli moja. Lazima matokeo yetu tukaoneshe na tukarudi na ushindi ambao uliokuwa kamilifu. Kwa hiyo nawaambia wana Simba wote kwamba wakaze, kwamba moyo wetu sina hakika kwamba tunarudi na matokeo kule tunapoenda kucheza na Casablanca hao.
Sawa sawa, watani wenu nao tarehe 30 Jumapili hapo wanashuka dimbani dhidi ya Rivers United. Mchezo wa kwanza waliweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Mchezo huu nadhani Yanga wana nafasi kubwa kiasi gani, unaipa asilimia ngapi kuweza kutinga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Naweza nikasema Yanga sio kama timu ambao ni dhaifu, ila kwa hatua waliofikia naweza nikasema kwamba hatua ni mzuri, ila naweza nikasema kwamba uwezo ukafananisha na Simba. Simba ipo juu. Yaani sawa, naweza nikasema unaweza ukapanda gorofani na mtu aliyokuwa chini uwezo ukamfananisha kwamba Simba ipo juu, Yanga ipo chini. Kwa hiyo kwa hatua waliofikia sio kwa wale ambao wachezaji wanaenda kucheza kwamba wasiamini ya kwamba wanaenda kuwafunga, kwa sababu na wao wamejipanga huku waliwafunga, ila kule wamejipanga kwa niaba kwamba waoneshe matokeo ya kuweza kwamba Yanga wawafunge, kwa sababu wasipojitahidi watajua kwamba matokeo wanaweza kawa wakayakosa kwa ushindi wao Yanga.
Wewe mwana Simba, lakini mchezaji gani wa Dar es Salaam Young Africans ambaye unamkubali kweli kweli?
Kwa Yanga naweza nikasema kwamba kwa fensi ambayo ya Yanga ambao wanajitahidi, naweza nikasema kwa kidogo ni Mayele tu, hayupo mwingine tena.
Ni Mayele tu.
Mfungaji. Mimi naangalia kwenye ufungaji, naangalia fensi ya beki. Kwa beki hawana.
Staili yake ile ya kushangilia kutetema unaipenda?
Sijaipenda.
Yaani unamkubali Mayele lakini staili yake wewe uipendi.
Mimi napenda magoli, sio yani sipendi kwamba yeye udhaifu wake wa jinsi ya ushangiliaji, ila anapokuwa anapewa fensi ya kufunga anaweza kufanya vizuri. Ila kwa sisi naweza nikasema kwa hatua iliyofika, kama usajili ambao wa Baleke ingopo kama alikuwepo kama alipokawa Maleki nani huyu Mayele kwamba wapo sawa, naweza nikasema yule alikuwa Baleke ni mtu wa kwanza, yani angempita zaidi ya Mayele, yani Mayele angekuwa chini yake, kwa sababu usajili mdogo umeona kazi aliyofanya Baleke. Kwa hiyo amefanya kazi mzuri na hayupo mchezaji yoyote aliyosajiliwa Yanga ambaye atamfikia Baleke.
Wacha we.
Ni kweli kabisa hiyo nakwambia.
Ukipata fursa sasa kuweza kumpatia zawadi Baleke ambaye unasema anauwasha moto kweli kweli, ungempatia zawadi gani?
Naweza nikasema Baleke ninashukuru kwa sababu kazi anayoifanya ni mzuri. Mimi kama ni mshabiki wa Simba naweza nikasema sina chaweza chochote cha kuweza kumlipa, ila naweza kwamba nampa shukurani kwamba namwombea kwa Mungu ili aweze kuipeperusha bendera ya Simba kwamba iendelee kukaza vile ashinde magoli mengi.
Sasa neno lako la mwisho sasa kwa wadau wanaokutazama hivi sasa, unawaambia nini kuelekea katika michezo hii? Simba yuko dimbani kesho Morocco, lakini pia Young Africans yuko dimbani Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Una neno gani la kuambia timu zote mbili hizi?
Neno la kuambia katika hizi timu mbili kwamba sisi wana klabu cha Simba kwamba waangalie kwamba mpira ambao utakaenda kutokea kesho ni mpira mzuri sana, na mashabiki waangalie, wajae sana kwa katika TV waangalie kwamba wahakikishe Simba wanaweza kushinda. Na Simba wachezaji wapo makini sana na wamefundishwa. Kuna baadhi ya wote naweza nikasema kwamba baadhi ya wengine wamefika jana, wengine wamefika tokea juzi kati. Naweza nikasema huo mpambano utakuwa mkali sana kwa sababu Simba naiamini na wao mashabiki wanaamini kwamba Simba hawezi kuwaangusha. Kwa hiyo naamini kwamba wasubiri matokeo wana Simba wote. Ila Yanga naweza nikasema kwamba matokeo yao yatakuwa ni machache kwa sababu hawajui kwamba wanapoenda kule watakuwa na matokeo zaidi ya kufungwa au kutokufungwa.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.